Okay, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Focus Digital. Kama kila siku ninakuambia kuwa tunakutana na maseneta ambao wanafanya vitu ambavyo jamii ina appreciate, jamii inatambua. Leo tunaye mgeni hapa ambaye nitakutambulisha kwako ili uweze kumfahamu. Kikubwa usahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Karibu sana mgeni wangu.
Thank you, nashukuru pia.
Niamini kwamba yani wewe muonekano wako na sura yako ni logo ambayo inafahamika na wengi, lakini hakuna anayekufahamu jina lako halisi.
Majina yangu halisi kabisa ninaitwa Hakika Ruben. Hakika Ruben ndio majina yangu official kabisa na sio nickname wala nini, ndio majina official yako kwa ID ya kitambulisho kabisa.
Ndio majina official kabisa. Mimi na watu wengine wamekuona ukifanya vitu ambavyo vinafurahisha jamii aka comedy. Hivi idea hiyo ilitoka wapi?
Hiyo si idea, ni kitu tu ambacho kiko kwa passion ya mtu. Kwa hiyo mtu unavyofanya kitu ambacho kiko kwa passion, it looks like a new idea, kwa sababu unakifanya kwa uborevu zaidi, kwa ufanisi zaidi kuliko ukifanya kitu ambacho sio passion ya kwako, hiyo inakuwa ni tatizo zaidi. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho ni passion ya kwangu, kwa nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo maybe wakati huu watu wamependa hii zaidi. Yeah.
Hivi upo kwenye mahusiano?
Nipo ila sio kihivyo sana. Nipo tu ile sometime like masaa kadhaa tena unakuwa kwenye mahusiano muda mwingine. Yeah, kwa hiyo sio kihivyo sana. Kuna muda nakuwa niko huko ila niko single, ni kama balance diet hivi.
Sasa wewe unavyokuwa ukifanya zile video, kwa sababu mtu anayeangalia yani kuanzia mwanzo point A mpaka unamaliza, hata kama ni sekunde 10, akianza sekunde ya kwanza anacheka mpaka sekunde ya mwisho. Hivyo unavyokuwa unatengeneza vile, unakuwa na kipindi fulani cha kucheka kwanza zile behind the scene, afu ndo unakuja kutoa kitu wewe uchekesha watu, au inakuwaje?
Asilimia kubwa ya watu wachekeshaji wao hata hawaoni kama ni vitu vya kuchekesha. Na kwangu mimi hiyo ni lifestyle. Kwa lifestyle mean kwamba ni kitu ambacho ninaishi tu. Kwa hiyo vitu vingine unaona niko serious tu, but when nikiwa serious people they just go laughing. But ni kitu muda mwingine vitu vingi nafanya ni serious kabisa. Yeah, ni serious. Kwa hiyo watu wao wanavyo kuaccept kama mchekeshaji, hata ukiongea kitu cha serious au they feel like oh wow it's so funny. Yeah.
Sasa turudi huku kwamba hivi wewe unahisi, kwa sababu nikifuatilia katika video nyingi ambazo unafanya, yani utakuta 85% wadada, yani wadada changamoto kweli. Hivi kuna kitu hapa behind the scene walishai kukufanyia ukasema watu ngoja sasa, yani hapa ngoja niwakomeshe?
No, sio tu kwamba nazungumzia. Mi kwenye nani za kwangu unaona nazungumzia vitu vingi, many of things, kwamba nazungumzia mahusiano, nazungumzia alafu pia siwezi kuzungumzia habari ya wanaume kwa sababu pia you are dating with the women, so ya asilimia kubwa lazima niwe upande huo hasa, lakini asilimia kubwa vitu vyenye nazungumzia vinatokea kwa side zote mbili, so it happens like that one. Lakini nafikiri tu ni idea inayokuwa imekuja kwa wakati huo. Watu wanao date na mimi sio kwamba tunakuwa tunacheka cheka ovyo, hamna. We are dating. Kwa hiyo kuna utofauti wa kudate na kuchekeshana. Unaona hivyo hata kwa media nini, kwa EDM mtu oh, like nikidate na wewe ukuwe mpenzi wangu nitakuwa mwenye furaha sana. Tunavyo date, let's focus on kwenye kudate, sio tuanze kuchekeshana tena. Ndio issue gani hizi?
Hivi kuna msemo una trendi sana, wanasema oh, mara pisi kali pisi kali, yani hata mzee sasa hivi anafahamu pisi kali pisi kali. Wewe kwa mtazamo wako, yani kwenye dictionary na halmashauri ya kichwa chako, wewe unahisi ni vigezo gani pisi kali anavyo au inamaanisha nini?
Hiyo ni misemo tu, pisikali kama pisikali, yani tu ni misemo inazuka, kio ni misimu inatokea tu kwa wakati fulani. Kwa hiyo nafikiri pia ni kitu ambacho ukisema tu pisikali, mtu kwa imagination ya kwa akili yake ana feel like ni mdada mzuri mwenye ako na sura nzuri, ya ako na sura nzuri na mwenye hasa sio mpambanaji. Pisikali hasa hasa ni wale wadada ambao hawajishughulishi kwa kazi nyingi, hasa ni wale hasa wanajihusisha sana tu na mapenzi hasa basi.
Yani yeye ni fundi huku, lakini ukirudi huku kifundi kitandani, lakini huko mambo mengine.
Hata sio fundi awe fundi kitandani. Yaani yeye kwani kujihusisha na mapenzi lazima uwe fundi kitandani? Si unajihusisha tu. Unajihusisha tu hata kama sio fundi hivyo hivyo. Kwani kuwa mkulima, kulima lazima uwe mkulima? Si unaweza uamke asubuhi unaenda kwa portion yenye iko outside kwa your home, alafu then unaanza kulima basi. Sio lazima uwe mkulima. Kwa hiyo nao piskali nyingi kwa kweli ni wadada tu.
Hata sio mafundi kitandani, hamna, ni wadada tu wanaojihusisha na mahusiano. Mimi ni kama tu hivyo kudanga, wengine hawadangi, lakini tu ni kudeti. Unaona tu sio wadada, tuko na vijana wengine pia wakaka nao ni piskali tu, ni wanajihusisha tu na mahusiano basi. Yaani 90% ya siku nzima anashughulikia mahusiano ya kimapenzi. So hilo nalo ni tatizo, ni tatizo. Ndio tunapata vijana wengi wako kwa hali nyingi za kiumaskini, ni kwa sababu ya kutumia muda mwingi kwa vitu vyenye haviko na msingi zaidi ya.
Nilisikia siku moja unasema kwamba akaunti za matajiri followers wachache, lakini akaunti za maskini followers wengi. Hivi hebu tudadavulie hapo, hebu tueleze vizuri.
It's a fun things tu, ni vitu vya kufurahisha, lakini ni vitu halisi. Akaunti za matajiri wengi, achana na master au famous, matajiri wengi akaunti zao hata hawaposti sana. Yaani unaona hivyo ukae kwa akaunti ya mtu kama nani, unaona hawa kina Salimu, akina Ahmed, au ni marafiki za kwangu. Sasa unaona tu unaenda kwa page yake, ako na followers 6,000. Lakini ni mtu tajiri, ni mtu tajiri, ako na followers 6,000, anaenda kwa hizo akaunti za hao watu maarufu wengi, sio not maarufu famous, au matajiri tu. Hata matajiri wengi majina yao sio famous, lakini zile kazi zenye wanafanya ndio famous. Kwa hiyo shida inayokuja, maskini muda mwingi unakuwa unashinda kuposti huko. Uposti, udaku, umbea, vitu vingi vya ajabu. Kwa hiyo unapata na asilimia kubwa ya Watanzania ndio tunashinda kwa mitandao, kwa social medias. Ya, kwa hata ukiangalia kwa high site ya watu wenye wanatumia mitandao ni Watanzania ndio hasa. Hata Kenya hatuwafikii. Hatuwafikii. Tanzania wanashinda sana mitandaoni. Unaona hata nyimbo iki-uploadiwa Kenya,
Na ikauploadiwa Bongo.
Tanzania after 2 days, after masaa machache tu nyimbo yenye iko Tanzania ina viewers wengi, lakini Kenya nafikiri wako busy na kazi zaidi.
Hivi kupitia komedi zako ni ushauri gani ambao au ni lengo gani kubwa ambao wewe unasema basi nifanye hivi kwa ajili ya jamii? Yaani lengo lako kubwa, kwa sababu kila mtu anayeanzisha kitu huwa anasema basi angalau kiwe na impact fulani hivi kwa jamii.
My wish, napenda nione watu wako kwa furaha. Hiyo ndio nina wish zaidi. Mtu akiwa kwa furaha napenda zaidi. Kwa hiyo hilo naona ni fanikio langu kubwa zaidi. Kwa hiyo nikikuona huko kwenye furaha, basi hiyo ndio kwangu ni furaha zaidi. Kuona watu wakiwa hawako kwa stress, it's the best, yani ni nini? Faida kubwa zaidi.
Faida kubwa. Sasa ni vipati gani angalau hata viwili hapa ambavyo wewe unavikumbuka ambao unaweza ukasemesha na mtazamaji hapa sasa hivi, yani ambao unaweza ukasemesha naye viwili au vitatu hivi?
There are many. Ni vegu ziko nyingi tu, like unaona hiyo moja nilikuwa nazungumzia. Hata hiyo moja unaona nilikuwa nazungumzia juzi hapa, naona watu wamependa zaidi. Like nilikuwa serious, like if nina date na wewe, I'm dating you. Mi nina date na wewe, whether uko na mtu mwingine I don't care. Au ni watu wa kwako bwana, mimi inanihusu nini? Kwa hiyo ninavyo date na wewe na focus on you. So if mtu ana date na wewe, look into my eyes. Angalia mimi. Wewe usiangalie hizo mtu nyingine. Wewe so unavyokuwa una date na mtu, date na yeye, swala la watu wake wengine you never know. Labda wewe ndio umewaingilia. Sasa utajuaje? Kwa hiyo ukiwa una date na mtu, you date na yeye tu basi. Kwa hiyo shida kubwa ya mahusiano pia ni kufocus na watu wake pia. Wewe utajuaje? Labda ni marafiki zake tu, they just doing jokes, au wanakuprank, wanakutania, wewe utajuaje? Utakuja ufariki tu kwa pressure. Mtu mwenyewe unakuta muda mwingine umezaliwa umemkuta. Huwezi jua, labda wameanza kudate toka wamezaliwa, wewe ndio umekutana naye uzimani tu. So if they are cheating, let them cheat. Alafu unahangaika na mtu mmoja, watu wako dunia iko na watu wengi tu.
Watu bilioni 7.
Aya. So if you date me, date me. Yeah, ndio hiyo nilikuwa nimesema kwa siku moja hapa. I think people love it so much. Yeah.
Yaani hata kwa sababu watu wengi wanafahamu hiyo kitu na watu wengi wanakupenda, yani nini siri ya mafanikio hapa chini?
I think wao ndo wanatakiwa waulizwe, kwa sababu mimi unaona inatokea tu watu wanakupenda. Kwa hiyo wao ndo wanatakiwa waulizwe wanapenda nini hasa, kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa. I think you have to go to ask them to. Kwa hiyo kwamba uulize, ukiniuliza mimi sijakuwa na muda mwingi sana wa kukaa na mashabiki. Nilikuwa na trip moja hivi, trip ya tu vitu vitu. Hiyo trip nilikuwa nakaa na mashabiki, lakini nayo haikuwa not that much. Kwa sijajua wao siri ya kunipenda hasa ni nini, kwa sababu sijazaliwa hiyo juzi, ni muda mrefu. Kwa nini wameanza tu kunipenda ghafla? I think there is something. Let's go.
Let's go. Haya.
We are here with Focus Digital. Thank you so much for being here. Please remember to subscribe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. If you didn't subscribe, we think that we are taking a risk. So kuja kwa page yetu, kuja kwa page ya Focus Digital. Sorry for interference. I was just looking on here. It's just Focus Digital.